Tutashikana na nyinyi, na mimi nahakikishia kwamba wale wakora, wale sponsors, wale wanatafuta kusponsiwa watashindwa. Mimi nataka niambie watu ya Maragoli, watu ya Sabatia, tungependa baada ya William Ruto utawala uje magharibi. Na majirani wenu ni sisi hapa. Mkituita tunakuja. Nyinyi tukiwataka pia mnafanyaje? Nyinyi hamwezi kukubaliana na wale wakora ambayo wanaamini kwa ukabila. Wengine wanaamini kwa kutumwa, hata wanasaliti nyumbani. Washindwe ama wasishindwe? Waende ama wasiende? Mimi nimefurahi.
Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba sisi vile tunaenda kwa kura 2027, tunaomba Mheshimiwa William Samoei Ruto. Tuko na vijana wamekomaa na wanatosha. Wanatosha. The experience they have is more than enough. Au achukue mmoja wao akuwe running mate. Tumekubaliana? Nisikie kwa makofi. Na nionyeshe vidole ya kwamba tumekubaliana. Yaani tunasema sisi watu wa Western. Nataka vidole ikuwe juu. Sisi watu wa Western tumekubali kuunga Mheshimiwa Ruto mkono 2 terms, si ndio? Lakini tunamuomba aangalie kijana wetu atupatie namba na sasa wale watu wameenda, tunawapatia namba 2 ya nini? Na wameenda hakuna. Wewe utaenda kuchukua msichana mwenyewe na huna ng'ombe. So ukiwa na ng'ombe wewe ndio unachukua msichana. Sasa simulia ndiye yako na ng'ombe. Si tutamwaga hapo milioni 5 kura, atupatie namba 2 tumalize hii biashara asubuhi. Tuko pamoja.
Na wale wengine ambao walipewa uongozi wakakuja wakasema wako na Big Four agenda, wakasema wako na affordable housing, wako na health, wako na mambo ya chakula, wako na mambo ya manufacturing. Kuna kitu walifanya? Si walishindwa? Sasa wewe Uhuru Kenyatta tunakuuliza, ni nini ile ulisahau State House? Wewe ulipewa kazi, ukaenda kulewa, ukalala, haukufanya kazi. Sasa Mheshimiwa William Samoei Ruto amekuonyesha vile kazi inafanywa. My friend, nakuambia ukichengwa tulia. Si namna hiyo? Wakati yako ulikwisha, wewe potelea huko kabisa. Si namna hiyo? Sote tutasimama na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hebu nione two term ya William Samoei Ruto.
Kuna wachache ambao wanasema kwamba sisi twende upinzani ili tupige kelele kule. Twende upinzani tubebe sufuria kwa kichwa. Twende upinzani turushe mawe. Imekuwa kwamba uongozi wa Kenya hii ukiwa kwao wananyamaza, lakini ukuja pande hii kwetu wanapiga kelele. Hiyo ni mzuri kweli? Hiyo ni mzuri kweli? Nimetoka Nairobi jana. Ukitoka kule Nairobi ukikuja huku kwetu Vihiga, kuna lami ya express inajengwa kuanzia kule kuja pande hii. Kwamba wakina mama hawa kwa miaka mingi huwa wanalala pale Gilgil kwa sababu ya jam. Hello? Leo hii hiyo jam inaenda kuondolewa, tukuwe na expressway kutoka kule Nairobi mpaka hapa Western. Hiyo si ni mzuri?
Kazi, na mimi naomba wananchi mfungue macho. Wale watu ambao wanakuja na upinzani, upinzani ambayo haina maana. Upinzani mzuri inafaa uambie mtu hii umefanya vizuri, lakini ungefaa kufanya zaidi. Lakini kama tunajenga mashule, wengine hawaoni. Tunachangia wamama, wengine wanakasirika. Tunafanya mambo ingine, wao wanaona ukabila. Sisi hatuna ukabila. Wale viongozi ambao wanaenda kule Wamunyoro, ni shauri yenu. Mkiwafuata shauri yenu. Nyinyi mtaenda Wamunyoro? Mtaenda wapi? Two term, si ndio? Two term ama Wamunyoro?
Natuambia mambo yao, sisi tunaunda yetu. Timu ni mbili kwa uwanja, wale wengine na sisi. Sasa sisi yetu iko mbele, tunacheza mpira wa Premier League, hao bado wako kwa mpira FKF. Tunaomba tukutane kama meli imeshavuka. Mtavuka na sisi, tutaenda pamoja. Sisi tunacheza mchezo wa Spain bana, mchezo unaweka mpira chini, wao wanaweka mpira juu. Tutatembea chini, tuwatembeze kwa karata mpaka tuwafunge bao.
Na yule mwingine mwenye anakataa sisi, ametusi matusi kwa Ruto mwenye ako hai, mpaka ameanza kutusi wale ambao Mwenyezi Mungu amewaita. Anasimama anasema, ho, huyu baba alifanya hivi, tuanze kufungua faili moja mbili. Mimi leo hii nikiwa Sabatia, naomba tushikane mkono, tuulize huyo ndugu yetu maswali mawili. Kabla asumbue wale wamekufa, anza na wale hatujui vile walikufa, wako River Yala. Atuambie hilo miili ilikuwa River Yala ililetwa na nani? Akishatuambia hao, kwa sababu marafiki wake ako nao wanakula naye saa hii. Wale walikuwa kwa serikali wakati huo ako nao saa hii. Atangulie kutuambia wale walipatikana River Yala ni akina nani, waliwekwa hapo na nani. Kabla kuanza kusumbua mtu mtakatifu mweupe kama pamba, anapumzika, ametuzaa sisi, mimi ni mwanachungwa. Awachane ile ule usemi ya kuchokoza wale ambao tunajua ni mababa zetu. Atuambie wale ambao walikufa na hatujui. Cha pili, aulize wengine wale, JM walikufa wako wapi? Musando alikufa, nani aliua? Kabla aguzie wale ambao tuko nao saa hii. So that awache kuchochea inji ingie katika mfurugano na kukorokana na kuharibiana. Sikalikacho.